Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Serikali imesema hivi, tunakwenda kufanya kazi hii kwa nia njema ya kuongeza ufanisi, kuongeza mapato ili tuweze kufanya shughuli nyingi zaidi za maendeleo. Wamejitokeza watu wameanza kuhoji. Wako wanaohoji kwa nia njema ya uzalendo, wapo. Hatuwezi kusema kwamba kila anayehoji ana nia mbaya. Wako wanaopitia mkataba, wametoa ushauri mzuri. Serikali imesema hivi, itapokea kila ushauri utakaotolewa. Chama cha Mapinduzi kimesema chama chetu na serikali isikilize maoni na ushauri wa wananchi. Kwa hiyo serikali inasikiliza ushauri, inasikiliza maoni, inasikiliza hoja zinazotolewa na inasikiliza vile vile hofu zinazotolewa. Mimi nataka niwahakikishie hakuna namna, na nawasihi msiamini kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekula kiapo eti atafanya jambo ambalo halina maslahi na nchi yake. Haiwezi kutokea. Kama rais tangu amechukua usukani amefanya yote haya aliyoyafanya, kwa nini akaende akauze bandari? Kwa sababu ipi? Ili apate nini? Ili iweje?
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.